Kiongozi wa Chechnya Ramzan Kadyrov amesema kwamba wiki ijayo Ukraine itakuwa haikaliki tena ikiwa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky hatokubaliana na mpango wa kumaliza vita. Ramzan Kadyrov, kiongozi wa Chechnya, amesema katika wiki ijayo maeneo hasa ya kijeshi nchini humo yatakabiliwa na mashambulizi mazito ya ndege zisizokuwa na rubani pamoja na makombora mazito, hasa kwenye majengo ya maghorofa ya juu na maeneo mengine ambayo jeshi la Ukraine limejificha. Mnamo siku ya Alhamisi, inadaiwa kwamba ndege za Urusi zilifuatilia ndege ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky wakati akielekea huko Ireland. Hata hivyo, ndege hizo zinazodaiwa kwamba zilikuwa nne hazikuweza kufanya shambulizi lolote dhidi ya ndege ya rais Volodymyr Zelensky. Lakini hii inadaiwa na wachambuzi wa mambo kwamba hii ni mipango ya Urusi kutengeneza tishio kwa rais huyo wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Kutokana na hayo yote, inadaiwa kwamba Urusi sasa inatumia vitisho vikali dhidi ya Zelensky na majeshi yake. Ramzan Kadyrov aliandika kupitia ukurasa wake wa Telegram akisema kwamba kuanzia siku ya Jumamosi, kwa maana ya leo na zaidi ya wiki ijayo, wanazi mamboleo wa Ukraine watahisi jibu letu kali. Tofauti na wao, hatutafyatulia raia risasi. Mashambulizi yetu yatalenga miundombinu ya kijeshi na kigaidi. Kwa maneno yake ni kwamba Urusi itashambulia majengo ya juu na katika maeneo ya maghorofa katika jiji la Grozny na pamoja na maeneo yote ya kijeshi yaliyosalia. Mnamo Novemba 5, ndege isiyokuwa na rubani ya Ukraine ilishambulia jengo la ghorofa ya juu katika eneo la Grozny City katika kituo cha utawala cha Chechnya. Kwa hivyo kiongozi wa Chechnya alisema kwamba lazima hiki kiwe kisasi na kisasi hiki kitakuwa kikubwa zaidi kuliko wao wanavyofikiria. Ramzan Kadyrov amewataka watu wa Ukraine kuchukua msimamo dhidi ya mzozo wa kijeshi wa serikali yao na Urusi kufuatia shambulizi dhidi ya kituo cha utawala cha eneo hilo. Nendeni mitaani nyote na semeni kwa maoni yenu, hamtaki vita, hamtaki watoto wenu kuuawa. Kwa hivyo endeleeni mbele na semeni maoni yenu, Ramzan Kadyrov alisema. Aliongeza kuwa wanajeshi wa Kiukraine walifanya shambulizi katika eneo la Chechnya na hivyo kitakachofuata ni kwamba kambi zote za kijeshi nchini Ukraine kuanzia Jumamosi ya leo zitashukiwa na mashambulizi mazito, lakini pia wiki ijayo itakuwa ni wiki ya maumivu, huku akisema kwa sasa kinachoendelea wakiwakamata wanajeshi wa Ukraine wanakataa kurejeshwa Ukraine na wanaomba uraia katika Urusi, ama mtapoteza utambulisho wenu wa kitaifa kabisa, Kadyrov alieleza kupitia ukurasa wake wa Telegram. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia, lakini nikusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia ufahamu ni nini kinajiri katika ulimwengu.